Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila shaka tuko hadhi kwa tena hapa tukikutana na mwamba hapa, ndugu yangu huyu ambaye anaitwa Sheikh Abubakar, mashallah. Leo tutapata mengi kupitia kwake. Huyu ni moja katika watu ambao walionyimwa neema ya macho, lakini bwana amehifadhi Qur'ani na anasoma Qur'ani. Leo tuweze kupata mengi kutoka kwake na tujifunze ambao tumepewa neema ya macho, tunashindwa kuisoma Qur'ani. Leo tuko na habibi. Ndugu yangu, ujitambulishe kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu naitwa Abubakari Adam Suleimani,
Mkazi wapi?
mkazi wa Matui.
Unajishughulisha sana nini alhabibi?
Mimi najishughulisha sana na kipaji cha usomaji wa Qur'ani.
Qur'ani. Yani maana yake umehifadhi Qur'ani. Tupe kwanza maisha yako kidogo kuhusiana na harakati zako tangu ulivyoanza, ugumu wa kuhifadhi Qur'an, na wewe ni kipofu huoni. Maanake hebu tuelezee kidogo si mpaka umeweza kuhifadhi Qur'an. Hebu tuambie wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV mahala popote ambako wanakuona waweze kujifunza kutoka kwako.
Mashallah, mimi kwanza kuhifadhi Qur'ani nimeanza kusikiliza memory card radio hizi. Kila msomaji anaposoma nasikiliza na nukuu naigiza. Mashallah, ndo kusoma kwangu huko.
Ndio kusoma kwako.
Mashallah.
Hujawahi kwenda darasani?
Darasani sijawahi kwenda.
Hujawahi kwenda darasani. Lakini Qur'an umehifadhi na Qur'an unasoma.
Qur'an naisoma Zote.
Na sheria zote unazijua. Allah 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 Allah. Sasa kwamba wapenzi watazamaji watahitaji kujua sasa usomaji wako wa Qur'ani. Hebu tusome kwanza Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lilmuttaqina mafaza. Hadaiqa wa a'naba. Wa kawa'iba atraba wa ka'san dighaqa.
Tayeb.
La yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Jazaan min rabbika ata'an hisaba.
Tayeb.
Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman la yamlikuna minhu khitaba.
Allahu Akbar.
Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamun. La yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba.
Dhalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna anzarnakum adhaban qariba.
Allahu akbar. Subhanallah.
Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba.
Allah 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 Allah, asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar.
Qaf ha ya ain sad. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya.
Allah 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 Allah. Naam, tumalizie.
Idh nada rabbahu nidaan khafiya.
Allah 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 Allah.
Sadaqallahu al-azim.
Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko na Alhabibi hapa, ndugu yangu Sheikh Abubakar ambaye yeye Mwenyezi Mungu amemnyima macho, lakini Qur'ani amehifadhi na Qur'ani anaisoma kama tunavyoona. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, unakosaje kuisoma Qur'ani na hali ya kuwa Mungu amekupa neema ya macho na hauitaki kuisoma Qur'ani? Subhanallah, angalie kipofu huyu ambaye ana mapenzi kuipenda Qur'ani, amehifadhi Qur'ani na anaisoma Qur'ani tena kwa fani ya tajwidi. Mashaallah, tumesikia hapa herufi zikitamkwa kwa namna yake. Wajazakumullahu khaira, Mungu akulipe ndugu yangu sana. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kwa kama tumesema kwamba leo tuko na ndugu yetu Sheikh Abubakar kutoka Matui, na safari yake ya kuhifadhi Qur'ani ameanza kwa kusikiliza CD na kusikiliza simu. Maanake Qur'ani zikisoma kwenye simu, yeye ndo alikuwa akisikiliza namna hiyo na alikuwa akisoma. Sheikh Abubakar, umetuambia unatoka Matui. Leo wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV watahitaji kusikia kutoka kwako. Wako ambao wanahitaji kukuendeleza hichi kipaji hichi ambacho leo unachokionyesha na unatembea maeneo mbalimbali, lipi la kuambia?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kama mtu anajitolea nitaka nikaendelea kipaji changu, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko radhi.
Uko radhi na unapatikana Matui pale pale kati.
Kati.
Namba zako za simu umehifadhi?
Namba zangu za simu 0680 81 80 26.
No, namba yako ya simu. Wako ambao wenye fani kama ya kwako, ambao wao hawazingatii Qur'an kuhifadhi, lipi la kuambia?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, hao wenzangu ambao wasikate tamaa, wasome. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu binniyati, kwa kila jambo ni nia.
Kila kitu ni nia.
Naam.
Tumesikia hapo umesoma Qur'an vizuri. Hebu tupe kwanza ahkamu zile. Hebu tuambie kwanza ili Qur'an unatakiwa usome ili uitambue tajwidi unataka ufanye fanyaje?
Katika hurufi za tajwidi ya kwanza wanasema idhhari. Mfano wa herufi ya idhhari, kama unataka kuitafuta idhhari ya kudhihirisha, mfano amana, hii ni herufi ya idhhari ya kudhihirisha.
Allah.
Salamun, hii idhhari ya kudhihirisha hii.
Allah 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 Allah.
Baada ya kumaliza idhhari unaitafuta iqlabi. Herufi ya iqlabi ni moja tu, inaitwa b.
B.
Illa min ba'di ma jaa.
Allah.
Iqlabi hiyo.
Iqlabi hiyo.
Ule hapo baada ya kumaliza iqlabi unaingia kwenye ikhfa. Ziko harfu 15.
15. Allah. Na zote umezihifadhi zote. Hebu twende kazi, hebu twende kidogo.
Tunaanza na te, fe, jim, dalu, dhali, sini, shini, swadi, dadi, te, dhe, aini, ghaini, fei, qaf, kaf, qaf. Mfano wake lan tanalu albirra hatta tunfiqu.
Allah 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 Allah. Sasa nisiendelee sana utamu wapenzi watazamaji, nadhani wapenzi watazamaji mnaendelea kustafidi kwa ndugu yangu hapa katika Sheikh Abubakari. Katika vitu ambavyo tunamalizia kidogo, tumesikia kuna vitu vinaitwa bayati, sika, ajemi, sini. Hizi sauti unazijua
zote? Nazijua. Kuna bayati.
Bayati inasomwaje?
Inna Ibrahima kana ummatan qanita.
Allah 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 Allah. Na sasa hiyo inaitwaje?
Inaitwa bayati.
Nyingine?
Qanitan lillahi hanifa.
Allah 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 Allah.
Bayati maqami.
Hii bayati maqam. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema kwamba tuko na mwamba hapa akitueleza mambo muhimu na amehifadhi vitu muhimu. Ndugu yangu, mambo haya yanakukosaje? Mpenzi wa dini, unashindwa kuisoma Qur'ani yako? Angalia huyu ambaye Mwenyezi Mungu amemnyima macho, lakini leo anaisoma Qur'ani na amehifadhi vitu vya Qur'ani. Usiache kufuatilia channel yetu ya Babu Salaam Online TV. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.